Huyu bwana mdogo anaitwa Diki na ni mtoto kimaskini sana, ila anasoma katika shule bora ambayo ipo katika kijiji chao. Baba yake na Diki anaitwa T na anafanya kazi ya ujenzi. Mzee huyu anafanya kazi kwa bidii sana na hela ambazo anazipata ndo anazitumia kumlipia Diki ada. Miss Yuan ni mwalimu ambaye anamjali sana Diki. Mwalimu huyu anashangaa ni kwa nini kila siku Diki anakuja shuleni akiwa nguo chafu. Hivyo anajaribu kumtafuta baba yake na Diki, ila Diki anasema baba yake yuko busy sana na mama yake alishafariki tangu zamani. Miss Yuan akamwelewa Diki. Sasa huko darasani mwalimu anauliza wanafunzi wake wakiwa wakubwa wanataka kuwa kina nani? Diki anasema anataka kuwa maskini ila mchapakazi na mtu mwema kama baba yake. Diki akiwa anajielezea, mwalimu wake akadondosha kalamu. Diki akaiokota na kumpatia. Mwalimu huyu akamaindi na kumwambia Diki aiweke chini. Diki akafanya hivyo. Mwalimu huyu akatoa kitambaa chake na kuokota peni, kwani anahisi Diki amechafua. Diki yeye ana smile tu, bwana mdogo hajamaindi wala nini. Na baadaye muda wa break, kuna mtoto ambaye anaitwa John. Bwana mdogo huyu anaonyesha wenzake toi lake jipya. John yeye ni miusho sana, na hapa anamsema mwenzao ambaye anaitwa Magi. Magi yeye ni kibonge. Diki anakuja hapa na kumwambia kina John wamwache Magi. John na wenzake wakampuza Diki, alafu wao wakasepa zao. Na muda gym ulipofika, Diki anakataza kucheza na mwalimu wao kwani viatu vyake ni vibovu. Muda huu huu Magi anaungana na Diki na hapa anamwambia Diki amejifanya kama amesahau viatu nyumbani ili tu akae na Diki. Magi anamuuliza Diki kama viatu vyake vyote ni vibovu. Diki akasema ndio, kwani baba yake huwa anaviokota hivi viatu majalalani. Bwana mdogo yeye hajifungi wala nini, na licha hili halimfanyi Diki amchukie baba yake hata kidogo. Yeye anamkubali sana baba yake. Upande mwingine huku T anaonekana anapiga kazi, huku bosi wake anamfukuza T, ila T anamwomba sana bosi asimfukuze kazi, kwani anahitaji hela ili akanunue feni kwa ajili ya mtoto wake, kwani siku hizi kuna joto sana usiku. Bosi huyu anamuuliza T ni kwa nini amempeleka mwanae kwenye shule ya matajiri. T anasema anataka mtoto wake akiwa mkubwa asiwe kama yeye. Bosi huyu akamwelewa T na T akarudi kazini. Na siku hiyo usiku T akarudi nyumbani huku akiwa na feni. Wamba wanaishi kwenye jengo ambalo halijakamilika. Diki akafurahia sana kuona baba yake amerudi na feni, ila walipoiwasha tu ngoma ikazima. Diki anamuuliza baba yake kama feni ameiokota. T anasema amenunua feni tena kwa hela nyingi sana. Diki akamwelewa baba yake na hapa anasoma huku akanipepelea. Na muda wa kula T anakata kipande cha epo ambacho kimeoza alafu kizima akampatia Diki. Hapa Diki anamwambia T amnunulie viatu. T akakubali. Kisha baada hapa baba na mtoto wakaanza kucheza. Wajomba ni maskini ila furaha wanayo ya kutosha. Kesho yake asubuhi T na mtoto wake wanaonekana wanaangalia TV mtaani. Hapa T akiwa busy na TV, Diki akaenda kwenye mall na kunaonekana anaangalia toi kama ile ya Johnny. T anamfuata huku mwanae. Diki yeye anamwomba baba yake amnunulie hili toi na anamhakikishia baba yake endapo akimnunulia basi atakamwomba kitu kingine. Lakini ndo hivyo, T yeye hana hiyo hela. Hapa anamwambia Diki waondoke. Diki akakataa. T akaanza kumchapa mwanae. Diki akamaindi na kukimbia. T akamfuata mwanae na huku anamkuta Diki yupo na Miss Yuen. Miss Yuen anamwambia T anataka kuzungumza naye, ila T anasema yupo busy na kazi. Miss Yuen akamwelewa T. Siku hii usiku T akokota viatu katika hili jalala kwa ajili ya mwanae. Pia hapa anaiona TV ambayo ni mbovu. Hapa pia kuna kifaa cha ajabu kinadondosha toi alafu chenyewe kikaondoka. T akalokota hili toi kisha akampelekea Diki. Mzee huyu anamwambia Diki hili toi ni bora sana kuliko lile ambalo aliona mchana. Diki akakubali, na kesho yake Diki akaenda shuleni na hili toi, huku akina John wakaanza kumtania kwa hili toi baba yake amelokota majalalani. Hapa John akapiga filimbi. Kuna bwana mdogo kibonge ambaye anaitwa Dragon anakuja hapa na kumzingua Diki. Na baadaye usiku T anaonekana anamsema Diki kwa kupigana shuleni na kuharibu uniform. Diki anasema wenzake walikuwa wanamcheka kutokana na hili toi ambalo baba yake amemletea. Muda huu huu hili toi likaanza kubadilika shepo. Diki akalitupa na hapa akaanza kuona mawenge. T yeye hajali kitu chochote, mwamba yuko bize kushona uniform kwa ajili ya Diki. Pia mlango wa kabati ukafunguka na humu ndani Diki akaona kitu cha ajabu, hivyo akapiga kelele sana. T akamchukua Diki na kufungia ndani ya kabati kama adhabu, huku lile toi likabadilika na kuwa kiumbe cha ajabu. Na baada ya muda T akafungua kabati, Diki yeye ameshakificha hiko kiumbe cha ajabu ili baba yake asikione. Kesho yake T alipoenda kazini, Diki anaonekana yupo na kiumbe cha ajabu ambacho anakifananisha na mbwa, pia anakiita Cj7. Siku hii nzima Cj7 na Diki wakacheza pamoja. Kiumbe hiki kina uwezo wa kufanya tunda ambalo limeharibika likawa zima. Diki akafurahia sana, kwani sasa ana kiumbe cha ajabu ambacho kinafanya magic. Siku iliyofuatia Diki anaonekana anaenda shuleni na Cj7. Njiani anakutana na mbwa ambaye ni mkali kinoma, hivyo hapa anampiganisha CJ na huyu mbwa. CJ akashinda, Diki akazidi kufurahia. Bwana mdogo akaenda shuleni na huku anaonekana yupo chooni, na hapa anamwambia CJ amsaidie ili aweze kufaulu mitihani yake. CJ akamtengenezea Diki miwani ya ajabu ambayo itamwezesha kuna majibu ya Zake. Na kweli kabisa kwenye huu mtihani kwa mara ya kwanza Diki akawa kwanza. Cj7 hakuishia hapa, akazidi kufanya vitu vya ajabu ambavyo Diki alikuwa hawezi kuvifanya, ila kumbe hii ilikuwa ni ndoto tu ambayo Diki alikuwa anaiota. Muda huu huu T anaingia na anamwambia Diki aende shuleni. Diki akamchukua Cj7 na kuondoka naye, na kama alivyoota Diki akampiganisha mbwa na Cj7, ila hapa Cj7 pamoja na Diki wote kwa pamoja wakachakazwa vibaya sana. Diki alipofika shuleni akaenda toilet na huku anamwomba Cj7 amsaidie ili aweze kufaulu mitihani yake, ila bwana mdogo baada ya mtihani akafeli. Diki akaenda toilet na huku akaanza kumzingua Cj7 kwa maana hajamsaidia kitu chochote, ila Cj7 akamchafua Diki. Diki akamkamata Cj7 na kwenda kumtupa kwenye takataka, ila akiwa anasepa bwana mdogo akamwonea huruma, hivyo akarudi ili amchukue, ila huku gari ya takataka ikawa imembeba. Diki akaikimbiza, ila wapi hakuikamata. Siku hii Diki aliporudi nyumbani, hapa anamwambia T amepoteza tai lake. Bwana mdogo analia. T anamwambia Diki kuna kiumbe cha ajabu ambacho kimekuja hapa. T akamwonyesha Diki. Diki akafurahia sana kumwona Cj7 amerudi. Hapa wakakumbatiana na Cj7. T yeye alikufahamu kabisa juu ya hili, kwani Diki alimficha. Hivyo hapa huyu mzee anajaribisha kumchunguza huyu Cj7 ni kiumbe cha namna gani. Mzee huyu anajaribisha kukivunjavunja, ila wapi, kinarudi kwenye hali ya kawaida. Na baadaye usiku, muda wa kulala, joto linapanda, ila Cj7 anatengeneza feni. Na asubuhi ilipofika, T aliporudi nyumbani akashangaa sana kuona feni inafanya kazi. Diki na yeye anaingia hapa na anamwonyesha baba yake karatasi yake ya mtihani. Bwana mdogo amepata 100. T akafurahia sana. Diki yeye akaenda shuleni huku akiwa na Cj7, huku akina John wakamfuata na kumchukua Cj7. Hapa wanajaribu kumkata moto ila wanashindwa. Diki akawashambulia, ila Dragon anakuja hapa na kumzingua Diki. Magi na yeye akatokea na kumsaidia Diki, hivyo Magi akamkalisha Dragon, na hili swala likamfikia mwalimu wao. Huyu mwalimu akawapatia adhabu, alafu yeye akasepa. Cj7 na yeye anakuja kwa Diki. Diki akamchukua Cj7 na kuonyesha marafiki zake vitu ambavyo Cj7 anaweza kuvifanya. Okay, sawa. Baadaye usiku, wakati T yupo kazini, T akachukua mtihani na kumwonyesha bosi wake. Yule bosi akamwambia Diki amefoji matokeo, bwana mdogo alipata 0, alichokifanya ni ameongeza namba 1 tu. T alivyoambiwa hivi, mzee huyu akamaindi sana, na kesho yake aliporudi nyumbani hapa akamuuliza Diki. Diki akakiri ukweli wote kwa alifoji Maxi. T akamchukua Cj7 na akamwambia atampatia tena endapo akipata max 60 na kuendelea. Diki akakubali, na siku ya mtihani ilipofika, D akatuliza kichwa ili aweze kumpata tena Cj7, hivyo akanajibu mtihani kwa uhakika kabisa. T yeye anaonekana yupo kazini na huku kwa bahati mbaya akadondoka. Diki na yeye ameshamaliza mtihani na leo amepata max 65, hivyo ana furaha sana. Ila Miss Yuen anakuja hapa na kumchukua Diki alafu akampeleka hospitalini, huku Miss Yuen akaambiwa kwa T amekata moto. Miss Yuen hakumwambia lolote Diki, akamchukua na kumpeleka nyumbani na akamwambia alale, akiamka baba yake atakasharudi. Diki akamwelewa. Siku hiyo usiku Cj7 anaonekana yupo hospitalini na hapa anamfufua T. Na asubuhi ilipofika, Diki alipoamka akamkuta baba yake. Diki akafurahia sana, kisha akamkumbatia, ila alipomtazama Cj7 akamkuta hana nguvu kabisa, na ghafla Cj7 akabadilika na kuwa mdoli. Wajomba akafanya kila namna ili kumrudisha, ila wapi, Cj7 akabakia kuwa mdoli. Diki akawa anatembea na Cj7 akiwa na matumaini kabisa ipo siku Cj7 atarudi, na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nikushukuru sana muda wangu wa nguvu, ila nikwambie kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi jichelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simu zangu zote punde tu ninapoweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwenda kabisa na nazungumza hapa, mimi ni Dullekid. Asante na kwaheri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.